Majina ni yangu, Father Aga, si ndio? Hiyo ni majina yangu. Sasa marriage certificate ni kama number plate kwa gari yako. Ili ikipatikana mahali mtu anaendesha, mtu anasema nani huyu anagurumisha? Nani huyu anagurumisha gari yangu, si ndio? Ndio maana ukija kwa ofisi yangu niambie Father, mtu akaendesha gari yangu, nitakuuliza leta certificate yako, si ndio? Kama hakuna, ni ya mtu yeyote, endeshako. Ufikishe hapo juu, mwingine aendeleze mpaka huko, si ndio? Ndio unaona wakati mwingine unaona gari yenye haina mwenyewe. Vile watu wanaendesha wanagongesha kwa mawe. Mbaya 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 mbaya. Zimetoka wamefunga na mawayas. Chunga kwa sababu hauna marriage certificate. Utacomplain aje? Kwa sababu nitakuuliza, hey, kweli fulani. Unasema nini? Father, gari yangu iliendeshwa. Nitajuaje ni yako? Ati angalia watoto. Siku hizi kila mtu anafanana tu mtu yoyote, si ndio? February nilikuwa Kisii, by the way. Nilikuwa Kisii, sasa nilikuwa next namna gani? Wakasema nafanana huko, wakasema ati mimi naitwa Mogaka. Nikamwambia bibi, mama yangu hata hajaipita huku. Oh, labda nani? Labda huyo ndiye alipita huko. Haya, tumsifu Yesu Kristo. So marriage certificate is very important. It's very important. It's true, by the way. It's very important. Hata hiyo ukisimama na hivi kwenye mkono, unaposali kwa nyumba unaambia Mungu, Mungu naombea mume wangu anapoenda kwenye interview, Mungu amsaidie apate nini?
Sirekodi ikuwe comedy. Urekodi ikuwe comedy.
Hiyo kazi. Na atapata. Sasa wewe una chochote chenye umeshika kwenye mkono? Mungu naombee hii kondoo tunakaa nayo, sijui kama ni ya kwangu ama ni nini, naomba tu Mungu afanye nini, asaidie. Hapana. Nataka unashika marriage certificate kwa mkono, unasema naombea ndoa yangu. Alafu hata mnashikana wawili, unasema tuombee watoto wetu, tuombee our projects, tuombee nini. So marriage is very important. That is very important. Na huwa nasema nimefurahia wakina Vincent hapa na Masi hapa, wanaangalia vizuri uso yao bado inaangalia vizuri. Hii maneno ya kungoja uso imekunjamana ndio unakuja kufunga ndoa. Yaani hata ukijipaka mafuta hivi bado uso inavuruta, unasikia kama inataka, unasikia nipeko maji nipanguse hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wacheni waambie wa mama wangu mko hapa. Ukiwa mahali kama leo, sema ambie tu kijana yote hapa nipige picha. Akupige picha hivi kwa simu, alafu ambie kaa vizuri. Apige tena. Niambie, wacha nikupige tu nyingi utachaku wako. Ukisikia utachaku wako, juu umeisha.
Mambo imeharibika.
You are finished. Sasa unaendelea kungoja nini? Unataka tena siku yako harusi wapigeke za kucha kwako tena? Hapana. Weka hiyo mambo yako vizuri. Vizuri. Hata saa hizo nilikuwa naona style za nyumba msichana alikuwa anacheza hapa. Hizo style saa hizi kama wewe umezeeka utacheza kweli? Utajikunja ulipokuwa naenda hivi chini, mifupa ukifanya hivi utasikia peleka kwa daktari wa mifupa. Alipofanya hivi chini, mfupa ikafanya nini? Ikavunjika. Enda saa hizi. Enda saa hizi, weka mambo yako vizuri vizuri. Na huwa tunasema hivi. Na pia msitufanye sisi kama mafathers tukae wajinga. Kwa sababu gani? Sio kwa mfano, ukweli. Ukiangalia kitabu ambacho tunatumia, hiyo sala ambayo tunatumia katika ndoa, kuna mahali tunafika tunasema hivi, watoto mtakaopewa kweli swali, mama wa miaka 100 unakuwa na mimba. Sasa mnataka nisome nini nikifika hapo? Mama wa miaka 100, miaka 80 90, hadi unakuwa na mimba. Sasa unataka nisome niruke hapo? Sasa nitakana.